Na mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Mbele yako bana ni Mama Hadija bana, mama ambaye amezua gumzo sana leo baada ya kufumaniwa na kijana mdogo tu ambaye kweli imeleta picha mbaya sana, lakini kwa sababu ni watu wanasema ni tabia zake, wengine wanasema hivi, lakini tukasema hapana, lazima tuonane na yeye mwenyewe bana, analizungumziaje ile swala. Mama kwema?
Kwema.
Kama kawa freshi.
Safi.
Mimi nilitarajia utakuwa umejificha sehemu ukatae kabisa hata kuonana na sisi.
Nijifiche kwa sababu gani? Nimeiba, nimeua. Aka.
Umekamatwa leo bana, unatembea na mtoto wa rafiki yako.
Kunikamata hajanikamata ila kanikuta tu na mwanae. Na mimi namshangaa tu yule mama. Kinachomshangaza mimi kunikuta na mwanae ni kitu gani ambacho cha ajabu yeye kinachomshangaza? Kwa sababu gani? Mi Hasani alishanioa. Ila tu katika harakati tukaachana, karudiana na mke wake. Unajua hawara hana talaka eh? Hawara hana talaka. Hujawahi kusikia nyimbo?
Sijawahi. Mimi sio mzoefu sana haya hizi taarabu taarabu hizi. Kwamba hana talaka kivipi?
Hawara hana talaka. Hawara hana talaka.
Kwa mkiachana,
Tutarudiana tu ipo siku.
kwa hiyo nataka kuniambia hawa wote wanaoachana.
Wachache sana ambao wanaachana kabisa.
Mimi mbona na mtu wangu nimeachana naye huu ni mwaka kama wa tatu sasa.
Kwa hiyo nataka unaugezea ule wimbo wa kusema bora kufa.
Nina muda kwa kweli sijaonana naye. Shida ni nini? Au mimi ndo na matatizo?
Hamjataka kukumbushiana, mkitaka mnakumbushiana.
Kumbe inawezekana. Yeye mwenyewe hawezi kukataa.
Ndo changamoto inapokuja hapo. Labda mwanzoni mlikuwa hamjapendana.
Kumbe ni simple tu.
Simple tu.
Kwa jinsi ile hali ilivyotokea, wewe unamuona mwenzio ameumia kiasi gani Mama Hasani?
Anajichosha na kujishtusha mwenyewe moyo wake. Mimi sijaona choshangaza kinachomuumiza pale. Mimi naona kwangu kawaida.
Mama Hasani ni rafiki yako.
Nilivyolala naye mwanae mara ya kwanza, mbona akushtuka? Na mpaka anakuja kunioa kushtuka wakati nilikuwa naishi naye nyumbani kwangu.
Hajapenda kwa sababu Mama Hasani mlikuwa mnaishi naye mji mmoja. Mlikuwa mnalala naye kitanda kimoja.
Ndio.
Kwako wewe hiyo imekaa vipi? Yaani hayo mazingira afu bado unamleta tena Hasani mnalala naye pale pale kitandani alipokuwa unalala wewe na mama yake.
Si mwanae. Mimi sijaona cha uharamu hapo anachokimaanisha yeye.
Kwa hiyo hamna haramu pale.
Mimi naona kawaida tu. Ila tu nitaenda tu kumuomba msamaha yaishi.
Utaenda kumwomba msamaha.
Kwa sababu mimi yule ni udugu wangu, ni shoga yangu.
Na vipi kuhusu Hasani? Inasemekana mlikuwa mnawasiliana naye muda mrefu sana.
Ile mimi si ndo nikwambia hawara hana talaka, kuwasiliana kawaida tu.
Kwa hiyo hata kipindi anakuja nyumbani tayari mlikuwa mmeshawasiliana naye.
Niliwasiliana naye, alikuwa anataka kuja kumuona mwanae, nikamwambia mwanae yupo hapa kwangu, njoo, nikamvuta. Akafika, yeye mwanaume na mimi mwanamke, alafu ilikuwaga enzi hizo. Kwa nini tusitrend? Kwa tumetrend tu.
Kwa hiyo mkajikuta tu imetokea automatically. Hii kwako wewe imekaa vizuri kabisa.
Mimi naona kawaida.
Chumba unacholala wewe na rafiki yako,
Sijaona cha haramu hapo mtangazaji.
ukamleta mtoto wa rafiki yako pale pale kitandani. Sio haramu hiyo.
Kawaida, sio haramu.
Lakini kwa jinsi hali ilivyo na yeye jinsi Hasani alivyoelezea kwamba alikuwa hana taarifa yoyote, amekuja kumuona tu mtoto.
Sijaona haramu.
Ni kweli?
Akaamua tu kutaka kutokulitrendisha hilo jambo. Kwa kawaida tu yeye hata akinikataa kwa sababu lishatokea haina jinsi. Ila
Mna muda mrefu sana wewe na Hasani mkiwa mpo separate, yani mlikuwa mpo katika mahusiano. Ili kuchukua ugumu kiasi gani au urahisi kiasi gani mpaka mnafikia hatua kuingia chumbani, kuvua nguo, kufanya, kuenjoy mpaka watu wanakuja kuwafumania?
yani ni kama tumepasha makabichi tu. Kwa tuko tunalipasha.
Lakini kipindi anaingia ndani haukushtuka labda Hasani anaweza kataa, labda akakuchukulia vibaya?
Niliwaza kwenye akili yangu kwamba anaweza akakataa. Lakini kuku wangu manati ya nini? Ndege wangu kashaingia kwenye tundu, nimemnasa.
Na wakati huo unafikiria kwenda kuyafanya hayo yote. Yani Yaani mnaenda mnafanya, mnamaliza kufanya, unaondoka. Kipindi Hasani anaingia ndani, haukushtuka labda mama yake yupo jirani, mama yake yupo ndani, anaweza kuta anasikia kinachoendelea.
Kusikia kitu gani mtangazaji?
Yaani pale si yupo, alikuwa hapo Mama Hasani na mnaishi na Mama Hasani.
Sasa kule kwa mama yake hakumkuta, sijui mimi sikujua kitu gani kilichomfanya yeye mpaka aje moja kwa moja kwangu.
Kwa hiyo hukujua chochote yani kinachoendelea kwamba Mama Hasani awepo asiwepo, kwamba pale akili ya kucheza kwamba da huyu mwanamke anaweza akawepo au asiwepo.
Mimi nilijua kaja kwa ajili yangu.
Ndio ninachotaka kujua.
Sijajali kwa sababu sikuwa na imani kwamba atashtuka, kwa sababu mimi na yule tulishakuwaga wapenzi.
Kwa hiyo hukujali kama atashtuka au asishtuke.
Ninaona labda hata akija atatukuta tu kawaida. Sana shangaa kaja na vibe.
Au mwili ulikataa. Unajua wanakwambia moyo huu radhi lakini mwili huu dhaifu. Mathayo ndivyo anavyosema.
Ndio hivyo hivyo. Achana na Mathayo mtangazaji.
Mwili ukataa tu ghafla. Ukajikuta unasahau kila kitu.
Nilijikuta niko katika ulimwengu mwingine mpya.
Ukaona acha ni enjoy mimi. Nafanyeje?
Nikaenjoy.
Ulikuwa na muda gani labda haujafanya mapenzi?
Mtangazaji, hayo maneno sasa ya mafichoni unataka niyafichue.
Kwa sababu tunaona mazingira tuliyowakuta ni mazingira fulani hivi ambayo Waswahili wanasema hawa watu walikuwa na ugwadu. Yaani hawa watu walikuwa na muda mrefu hawajaenjoy.
Yeye pia alikuwa anaamsha zake.
Tunajua Hasani alikuwa single. Hasani ana muda mrefu sana ameachana na mke wake.
Ndio hicho alikuwa anaamsha na mimi.
Na wewe pia hatujui huko mienendo yako iko vipi, pita pita zako.
Mimi hata kama jana tu nilitoka kuamsha, lakini nikutana na ex wangu. Tunapasha kabichi.
Lakini Mama Hadija nasikia wewe ni wakupasha sana, yani unapasha sana viporo. Hii imekaa vipi kwako?
So sana ni kwa Hasani.
Sio kwa Hasani tu, watu wanalalamika sana. Hata majirani wanakuambia huyo huyo sisi tushachoka bana, acha sisi tuendelee na maisha yetu.
Kwa
Watu wameshindwa hata kuja wamekuja wachache sana kwenye fumanizi. Mtu akwambia huyo sisi tushamzoea bana, kaida yake kupasha sana huyo.
na ndio mwenyewe nikamshangaa kwamba kila siku anataka mama, mimi nishazoeaga Mama Salama anatrendisha. Sasa nikashangaa, hey, hadi huyu leo udugu wangu anatrendisha.
Hadi huyu.
Nikaona yeye leo ananiletea mbambamba.
Sasa wewe kwa jinsi unavyohisi unahisi kama Mama Hasani hajazipata hizi taarifa, Mama Salama?
Na hata sijui yuko wapi yule mama. Na angekupa angekuja kwa sababu Mama Salama ni mbea jamani yule. Anabidi apewe tuzo. Yaani katika matukio. Bahati nzuri anakuaga sijui anakuaga kaenda wapi. Ila akitengeneza kama matukio yake.
Bo unataka kusema roho mwili imempita.
Raundi hii imempita. Ana bahati raundi hii.
Lakini kipindi Mama Hasani anawafumania, tayari mlikuwa msha enjoy au amewaharibia starehe yenu?
Tuko tayari tushaenjoy, ila unajua ukishatoka katika ile mudi. Yaani kanitoa mudi.
Amekutoa kwenye mudi. Kakuharibia.
Kaniharibia. Yaani pale ilikuwa ndio vya kumwagana au ndoki zake.
Da.